Nini ambacho kinaendelea kwa sasa kati ya marafiki wawili, namaanisha Baba Levo na Shilole, kutokana na kile ambacho Baba Levo amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram? It's like wawili hawa hawako poa, kuna kitu ambacho kimewavuruga hapa katikati. Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram amempa nyota 5 hasimu mkubwa wa Shilole anayefahamika kwa jina la Esha Buheti, kwa kusema kwamba Esha Buheti ana vigezo vya kupika chakula ndani ya Marekani. Tunafahamu kwamba Baba Levo yuko Marekani kwa sasa, lakini sio yule kibonge kamtaja hapa kwenye mabano ambayo wengi wamedai kwamba ni Shilole. So nipo hapa kukujuza kuhusiana hili. Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media ili kwanza kupata info za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Goldberg, bia nambari 1 nchini Tanzania. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba bia hii haiuzwi kwa watu walio chini ya umri wa miaka 18, lakini pia wewe ambaye una miaka zaidi ya 18 hakikisha kwamba unakunywa kistaarabu. Lakini pia tuko na Magic Builders International ambao kwa sasa wana bidhaa yao mpya inaitwa Magic Gypsum Board. Lakini pia bila kusahau Mtashi Motors, wauzaji nambari 1 wa magari nchini Tanzania. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Baba Levo, B Levo Bar, fundi manyumba, ameposti picha ya Esha Buheti na kuandika maneno haya hapa. Baba Levo ameandika kwamba kwa hapa USA mtu mwenye levo ya kupika chakula hapa ni Esha Buheti. Yule bonge ajikite huko huko kwa wagogo, alafu aka emoji ya kusonya. It's like hajapendezwa na kitu fulani. Sasa na ujumbe huo wa Baba Levo ulienda sawa na picha ya Esha Buheti. Na kibonge anayemtaja hapa, mashabiki wengi wamesema kwamba huyo kibonge ni Shilole ambaye ni hasimu sana wa Esha Buheti. Lakini ujumbe huu umekuja baada ya dakika chache kupita since Shilole amposti Harmonize na kusema kwamba ni muda wa kuachia kolabo kati yao. So watu wameconnect dot kwamba huenda Baba Levo hajapenda jinsi gani ambavyo Shilole ametamani kufanya kolabo na Harmonize, kuonekana kama vile anamsupport Harmonize. Shilole tu nikukumbushe kwamba aliposti picha ya Harmonize na kuandika kwamba hiki kipindi upo kwenye stress za mapenzi ndio huwa unatoa mahit song balaa. Sasa naomba tutoe goma letu kabisa mapema kabla hujapata penzi jipya. Akika emoji za kucheka, afa akamtagi Harmonize goma, akasema goma liitwe Wahanga wa Mapenzi.